Wizkid kutokea Nigeria 234 ameweza kufanya entrance, lakini aliweza kutoa shout sana kwa wasanii kutokea Afrika ambao wanazidi kuifanya Afrika iendelee kupeperuka sana katika mziki, lakini iweze kueleweka kwamba Diamond na Wizkid wamekuwa na good cooperation ya kuweza kusapotiana, na hata ukijaribu kwenda katika Instagram page ya Wizkid kuna baadhi ya posti za nyuma sana, hata alivyokujaga Tanzania na alivyoweza kufanya show, na ilikuwa ni kuweza kumsupport Diamond katika Wasafi Festival. Basi kama kawaida yake ameendelea kumshukuru, lakini pia kuzidi kumpa ile big up, kwa sababu sasa hivi Diamond amekuwa katika upepo mzuri sana baada ya ngoma yake ya Komasava ambayo inafanya vizuri. Hivyo bado inaonekana kabisa kwamba Wizkid amekuwa na upendeleo mkubwa sana kwa Diamond kwa Tanzania, kwamba still bado amekuwa ni mshikaji ambaye anamkubali sana, na hivyo tutegemee pia soon kwamba kukawa na jambo ambalo likatokea at any time, na kama Diamond alivyotujulisha kwamba ukiachana na albamu yake ambayo aliweza kuitoa, lakini still Mwamba anaandaa albamu yenye ujazo na akihakikisha kabisa kwamba wasanii kutokea Nigeria wale ambao ni magwiji kabisa na wenye fanbase kubwa sana kidunia, basi ni lazima wote wawepo, na hapo aliweza kumtaja Burna Boy, Grammy, Rema, lakini Wizkid pamoja pia na Davido, lakini bila kumsahau pia mrembo na mwanadada ambaye kwa sasa hivi amekuwa akishika nyanja za juu sana katika mziki wa kidunia, namzungumzia Tyla ambaye kwa sasa hivi tayari ameshakuwa na tuzo zote kubwa za kidunia. Tayari ana tuzo ya Grammy na tayari na tuzo ya BET. Imekuwa basi ni nafasi pekee sana kwa Nigeria kuzidi kujivunia kuwa na wasanii ambao tayari mziki wao umekuwa ukifika mahala pazuri sana. Hivyo kila mmoja anategemea kuweza kuona collaboration kati ya Wizkid lakini pia na Diamond Platnumz.